Amen. Asante. Asante, Mungu awabarikini sana DMS na waimbaji mbalimbali ambao umekwisha kuhudumu, na kwa wakati huu tumebakiwa na kwaya mbili. Niombe niwakaribishe Elishadai, na baada ya Elishadai utakaribia Agano Kwaya, alafu baada.
Majina kwa ajili ya kuhani msiba.
Hili ni tukio la ibada ya mazishi ya kumwaga mchungaji Edward Mwaiswelo hapa Kikusi.
Ninaombeni ndo hatua za mwisho kabisa hizi za kuandikisha vikundi, idara pamoja familia na mtu binafsi.
Alikuwa ni mchungaji wa kanisa la TAG, na hii ni ibada ambayo inaendelea, na kama unavyoona umati mkubwa wa maaskofu, waangalizi pamoja na wachungaji wenzake, na huu mwili tayari umekwisha kuwasili hapa, na ripota wako ni Evaristo Mkwele kutoka kanisa la TAG Bethlehem Christian Center.
Ukiwa na rambirambi kwa ajili ya kuhani msiba, ninaomba tupo hapa mbele, ninaomba kimbia haraka, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Njoo hapa tuandike jina ili tukianza ratiba tusirudi nyuma tena. Asante.
Karibu.
Yesu aliye hai. Asante sana. Agano Kwaya, Agano Kwaya, makamanda wa Yesu, tusizubae. Agano Kwaya.
Na vikundi. Mungu akubariki sana. Karibu baba.
Amen. Wapendwa, ni wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Jina langu nimeshatambulishwa tayari. Niko hapa kwa ajili ya utambulisho. Nashukuru Mungu kunipa nafasi hii ili niweze kuifanya kazi hii. Na tunao watumishi mbalimbali na maeneo tofauti tofauti kwenye eneo la utambulisho. Nitaomba tu, hatutakuwa na maelezo mengi sana, mtumishi wa Bwana na watu mbalimbali, ili tukomboe muda na twende na wakati. Na mbele yetu pia tuna vikundi vingi sana ambavyo tutahitaji twende na muda sawa sawa. Lakini tunashukuru Mungu pia, kadri tunavyoendelea tutaendelea kupashana taarifa, na kuna watoto baadhi wa mtumishi wa Bwana baba yetu marehemu walikwama na gari, lakini wako wanasogea, watatukuta tunaendelea kabla hatujaenda makaburini. Asante. Naomba sasa wachungaji wa section ya Kyela Kusini na mama wachungaji wote wa section hiyo ya Kyela Kusini msimame muweze kuwapungia watu mkono, maana ninyi ndiye ambao mmekuwa mkitumika pamoja na mtumishi wa Bwana mchungaji wetu Edward Mwaiswelo. Naomba niwape nafasi hii ya kwanza, msimame mahali mlipo, hapo hapo mlipo, msimame mpunge mikono. Asante sana. Pokeeni salamu hizo za watumishi wa Bwana ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu baba yetu Edward Mwaiswelo. Lakini pia naomba wachungaji toka section ya Kyela Kati ambao pia nao wamekuwa wakifanya kazi hii pamoja na mchungaji wetu Edward Mwaiswelo kabla hata section hazijagawanyika. Popote mlipo pamoja na mama zetu, msimame mtupungie mikono watumishi wa Bwana.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Uwepo wenu ni wa muhimu pamoja nasi. Lakini pia nikaribishe wachungaji toka section ya Kyela Kaskazini pamoja na mama zetu. Simameni mahali popote mlipo, mtupungie mikono. Asanteni sana jirani zetu na ndugu zetu, Mungu awabariki. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Lakini pia niombe wachungaji toka section mbalimbali ndani ya jimbo letu la Kyela na nje ya Kyela, mahali popote mlipo, musimame mutupungie mikono. Karibuni sana. Amen. Amina. Lakini pia niombe wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali ya CPCT popote mlipo, pamoja na mama zetu, utupungie mikono, pokee salamu zenu popote mlipo, wachungaji wetu. Asante sana watumishi wa Bwana, shirika wenu tunaufurahia, kazi yenu ni njema, Mungu awabariki sana. Lakini pia niombe wachungaji toka madhehebu mengine ambayo sio CPCT, madhehebu mengine yote yote ya Kikristo, tunatambua uwepo wenu na wachungaji wetu pamoja na mama zetu. Naomba msimame mtupungie mikono popote mlipo. Asanteni sana watumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia nipende kuwakaribisha wageni wetu toka Dodoma, wageni ambao wamekuja kwa ajili ya kumsindikiza mfiwa ambaye ni Dr. Edward Gwamaka. Mmetoka Dodoma, mmesafiri, popote mlipo tafadhali. Amen. Jamani, pokeeni salamu za watumishi wa Mungu hawa toka Dodoma. Wamesafiri, wamefanya kazi kubwa sana. Uwepo wenu tunaufurahia sana, asanteni sana. Lakini pia nimlete mchungaji kutoka Zanzibar, mchungaji wetu toka Zanzibar ambaye pia amekuja kwa ajili ya Edward Mwaiswelo. Alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa yuko serikalini na alikuwa ni mwajiriwa huko kwa miaka mingi. Amekuwa na wafanyakazi wenzake, lakini pia amefundisha wengi katika fani yake ya ualimu. Amefundisha wengi na wengine wamekuwa sasa ni wafanyakazi, mainjinia, madokta na maprofesa ambao wametoka katika mikono pia ya mchungaji wetu Edward Mwaiswelo. Naomba popote walipo, pamoja na hao wafanyakazi wote waliokuwa wanafanya kazi pamoja naye enzi za uhai wake na enzi za ufanyakazi wake, wasimame popote walipo, watupungue mikono, tupokee salamu zao. Karibuni sana. Amina. Na waona wako pande nyingi sana wanapunga mikono. Pokeeni salamu hizo pia kutoka kwa hao.
Kweli ninaomba, ninakuomba. Mimi ninaitwa Mchungaji Bunani Misheni Mwakafuila. Nimezaliwa mwaka 1939 wakati kanisa hili, imani hii ya Assemblies of God inaingia pale Igale. Igale. Kwa hiyo na mimi Mungu akaniandaa nikazaliwa tena kwa unabii kwamba mimi nitakuwa missionary, na mpaka dakika hii ndio maana jina langu ninaitwa Mission. Toka mwaka huo mpaka leo hii nimekuwa chuoni Itende. Hawa wote hawa unawaona hawa, hata askofu mtoka mbali amekuja pale Itende mwaka 1985 pamoja na mwanandugu wa huyo huyo Iswelo, nikamchukua tukaenda naye kule Uholanzi mwaka wa 86, na niko kule Uholanzi na baba yangu Ramze Kabonde Mwambipile wa hapa Kikusa ndiye ambaye ameleta imani ya Assemblies of God wilayani Kyela. Ramze Kabonde Mwambipile ndio baba yangu, naye mwaka huo huo wa 86 nikiwa kule akafa. Lakini leo hii nina kaka yangu Hale Mwambipile yuko hai na wadogo zake James Jackson, hawa wako hai. Furahi ninapomuona. Simama. Huyu hapa mmemuona anacheza, ni mtoto wa kaka yangu Mwenyekule ambaye yeye ni mtoto wa Mwambipile na mimi nikiwa katoto kadogo ka Mwambipile, lakini baba yake huyu Mwenyekule yeye ndio kaka yangu, alikuwa Mbambo. Tulimpeleka mimi na Mwambipile mwaka 62.
Asifiwe. Haleluya. Nimepewa nafasi ya kujitambulisha, japo nina salamu zangu kwenye vikundi vya salamu za rambirambi. Kipekee naitwa Amani Ambakisi Mwakipesile, katibu wa mbunge wa jimbo la Kyela, Baraka Ulimboka Mwamengo. Tunatoa pole sana kwa wafiwa wote, ndugu, jamaa na marafiki, hasa kwa Dr. Edward Gwamaka Mwaiswelo. Mheshimiwa mbunge anatoa pole sana. Asanteni sana.
Wachungaji kwa jambo mliolifanya. Ni jambo kubwa la kutisha kwamba wachungaji wote hapo mmekuwa wachungaji na mama wachungaji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Mungu ndiye anayeikumbuka. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana, sio kidogo. Sasa kwa muda huu mimi nisipoteze muda kulingana na mazingira yenye. Asante. Nashukuru kwa kufika kwenu. Tukae.
Mia kwenye eneo lako. Poleni wachungaji wote katika section zetu za tusalimie pamoja na kamati zenu. Wote mmemalizika. Pungeni mikono afu muweze kukaa. Amina. Jamani.